Baby Clement Mwandambo, asante kwa kunikubalia ombi langu baby, lakini nimeenjoy sana, nimeenjoy sana. Ah, pia asante kwa kunitumia nauli.
A few moments later.
Kibinti kina miaka 22 au miaka 20, 23, miziwa hii, yani miziwa imeshuka mpaka chini, yani utafikiri mapapai hivi.
Baby Clement Mwandambo, asante kwa kunikubalia ombi langu baby, lakini nimeenjoy sana, nimeenjoy sana. Ah, pia asante kwa kunitumia nauli. Mimi nikajua nitatumia nauli yangu mwenyewe, kumbe nawe ulikuwa unanikubali kitambo eh. Sasa ndo nakuja baby, nakwambia hivi, namalizia kujenga kinyumba changu hiki, nakuja baby, tupate vitu mora burudani, yaani nikupe mpaka uchanganyikiwe. Vitoto vya 2006 tuna mambo yani, eh, tuko lele lele. Eh, ushaijua staili ya bati baby? Ushaipewa staili juu ya bati? Basi mimi nitakupa kile cha wiziwizi, ushaipewa eh? Haraka haraka, basi mimi nitakupa. Yani na staili mpya nimekuandalia hiyo. Kuna staili inaitwa pasua kichwa, kuna staili inaitwa baraguza, kuna staili inaitwa juu ya bati. Basi baba najinoa, nakuja baba.
Dunia inashangaza jamani, dunia inashangaza. Hivi binti vya sasa hivi unakuta kibinti kina miaka 22 au miaka 20, 23, miziwa hii, yani miziwa imeshuka mpaka chini, yani utafikiri mapapai hivi. Sio laana hiyo? Yani vitoto vimeharibikiwa kabisa. Hivi hata nyinyi mnaojiita maboyfriend, hivi hiyo midude hiyo kaa papai hivi huwa inakuwaje? Huwa mnaishikaje? Mna enjoy vipi? Yani mtoto atakiwa miaka 20 tudude tuko hivi eh? Tulikuwa tunaita saa 6 kamili, tudude tuko hivi. Sasa wanawake, yani visichana vya miaka 18 midude hivi hata havipendezi hivi, ni kwa ajili ya umalaya.
Awurade hu mmɔbɔ o. Wagye fa mi ntumi nanso. Ɛduru fie na bɛka ne saa yɛbɛhyehyɛ me because.